إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah Jalla wa Ala na kumtakia sala na salamu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam sambamba na ahli zake na masahaba zake na kila mwenye kupita katika njia yao mpaka siku ya malipo. Ayuha nasu ibadallah, Ijumaa ya leo tunaendelea sehemu tulipoishia katika Ijumaa iliyopita katika kuelezea qissatu Khawlata binti Tha'laba wa zawjiha Aus ibn Samit, katika kuelezea kisa cha Khawla bintu Tha'laba na mumewe Aus ibn Samit radhiyallahu ta'ala anhuma. Tuliona katika Ijumaa iliyopita yale yaliyojiri katika ndoa hii na maneno mazito ambayo Aus ibn Samit pasina kujua uzito wake aliyatamka kumtamkia mkewe Khawla bintu Tha'laba. Kadhalika na uamuzi aliochukua Khawla bintu Tha'laba radhiyallahu ta'ala anha wa kwenda kuipeleka kesi hii kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kwamba mume wake hatomgusa tena mpaka hukumu itoke kuhusiana na uzito wa kesi kama hii. Ayuha nasu ibadallah, aliposhtaki mashtaka yake kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Khawla mwenyewe anasimulia, anasema faja'ala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa anasema kila ninapohitaji usuluhisho wa jambo langu, ya Khuwailata binti Tha'laba, ewe Khawla bintu Tha'laba, Ammuk ibnu ammik shaykhun kabir, Ya Khuwailata ibnu ammika shaykhun kabir, ewe Khawla, Mtume alikuwa akimwita Khuwaila, ewe Khawla, ibnu ammik shaykhun kabir, ibnu ammik, mtoto wa ammi yako, shaykhun kabir, ni mtu mzima sana. Fattaqillaha fihi, basi mche Allah kuhusiana na yeye. Haya ndiyo maneno ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akimwambia Khawla bintu Thalaba. Qalat Khawla, ndipo alipotamka maneno haya, fa wallahi ma barihtu hatta nazala fiya alquran fataghasha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ma kana yataghasha thumma surriya anhu faqal ya Khuwaila qad anzala Allahu fiki wa fi sahibiki alquran. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam hali yake ikabadilika, jasho jingi likamchuruzika, kadhalika mbingu vile vile ikabadilika. Nini ambacho kilikuwa kinateremka kutoka mbinguni? Ala dhaka waqtul wahyi, jueni ya kwamba huo ndio muda ambao wahai unateremka kutoka mbinguni kuja kuhukumu kesi ya Khawla bintu Thalaba na mumewe Aus ibn Samit. Ayuha nasu ibadallah, malaku Jibril yanzilu, anayeteremka awamu hii sasa anatumwa na Allah jalla wa ala, ni malaika Jibril, anatumwa na Allah aje ahukumu kesi hii iliyojiri kati ya Khawla bintu Thalaba na mumewe Aus ibn Samit, iliyoletwa direct kwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fanazala Jibrilu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, Jibril akamteremkia mtume sallallahu alayhi wasallam, na Khawla mwenyewe anasema wallahi, na apa kwa Allah, fa wallahi ma bari'tu hatta nazala fiya alquran, sikuondoka pale niliposimama mpaka Qur'ani ikateremka kuhusiana na mimi. Ayuha nasu ibadallah, wahai umeshuka kwa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na mtume sallallahu alayhi wasallam amemwambia Khawla bintu Thalaba, ya Khuwailata qad anzala Allahu fiki wa fi sahibiki, ewe Khawla, tayari Allah ameteremsha Qur'ani kuhusiana na wewe, vile vile kuhusiana na mume wako. Thumma qaraa alayya, kisha akanisomea aya hizi. Aya ya kwanza Allah anasema qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir. Alladhina yudahiruna minkum min nisaihim ma hunna ummahatihim in ummahatuhum illa allai waladnahum wa innahum layaquluna munkaran min alqawli wa zura wa inna Allaha la'afuwun ghafur. Walladhina yudahiruna min nisaihim thumma ya'uduna lima qalu fatahriru raqabatin min qabli an yatamassa dhalikum tu'aduna bih wallahu bima ta'maluna khabir. Faman lam yajid fasiyamu shahrayn mutatabi'ain min qabli an yatamassa faman lam yastati' fa it'amu 60 miskina dhalika litu'minu billahi wa rasulihi wa tilka hududullah walilkafirina adhabun alim. Mwisho aya hii ya 4. Hapa ndipo Jibril akaondoka, ameshaleta tayari kadhia nzima na namna mtume anavyotakiwa ahukumu kesi kama hiyo. Anasema Khawla, thumma surriya anhu, kisha mtume Akapata faraja, akarejeshwa katika hali yake ya kawaida. Lile jasho, ule uzito aliokuwa akiupata ukamuondoka, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallama wahai kwake ni qaulun thaqil, ni kauli nzito kweli kweli. Ayuha nasu ibadallah, sikilizeni Allah jalla wa ala amekuja kuhukumu kesi hii. Sikilizeni maneno haya ambayo Jibril alayhi salatu wasalam ameyaleta mbele ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na yakawekwa mwanzoni kabisa mwa suratu Al-Mujadila, kama anavyosema Khawla mwenyewe katika hutuba iliyopita, fiya wa fi Aus ibn Samit nazala sadra surati Al-Mujadila, kwangu mimi na kwa Aus ibn Samit ndiyo mwanzo wa suratul Mujadila umeteremka kuhusiana na sisi. Ayuha nasu ibadallah, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, qad sami'a Allahu, hakika amesikia Allah, qawla allati tujadiluka fi zawjiha, maneno ya yule ambaye alikuwa anajadiliana na wewe kuhusiana na mumewe. Mama Aisha aliposoma aya hii akasema, ametakasika Allah alladhi sami'a qawla Khawla fi sab'i samawat, ametakasika Allah aliyesikia kauli ya Khawla katika mbingu saba. Wa ana bijanibihima, na mimi Aisha nilikuwa pembeni tu ya chumba alipacho wao walikuwa wanajadiliana, mimi nikajitenga chumba cha pembeni. Walam asmaa jayidan, na sikusikia vizuri nini kinajiri baina yao. Allah yuko mbingu ya saba, amesikia kila kitu. Ayuha nasu ibadallah, watashtaki ila Allah, na baada ya kumaliza kushtaki kwako na kujadiliana na wewe, watashtaki ila Allah, na mwanamke huyu sasa moja kwa moja akashtaki kwa Allah. Wallahu yasma'u tahawurakuma, na Allah anasikia mijadala yenu. Inna Allaha sami'un basir, hakika ya Allah ni mwingi wa kusikia na mwingi wa kuona. Kisha Allah anaendelea katika aya nyingine, alladhina yudhahiruna minkum min nisaihim, hakika wale ambao yudhahiruna minkum, wanaowafanyia dhihar miongoni mwenu, min nisaihim, kuwafanyia dhihari wake zao. Dhihari ni mume kumfananisha mkewe na mmoja katika mahrim zake. Wale ambao wanaowafanyia hivyo dhihar na kuwafananisha wake zao na mama zao, Allah jalla wa ala akaanza kwanza kukrashi jambo hili, akasema ma hunna ummahatihim, hao si mama zao. In ummahatuhum, hawakuwa mama zao, illa allai waladnahum, isipokuwa wale waliowazaa. Wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli wa zura, na wao wanasema uovu na wanazungumza maneno ya uongo. Wa inna Allaha la afuwun ghafur, na hakika ya Allah ni mwingi wa msamaha na ni mwingi wa kusamehe. Kisha akasema tena Allah jalla wa ala, walladhina yudhahiruna min nisaihim thumma yauduna lima qalu, na wale ambao wamewafananisha wake zao na mama zao kisha wakarudia tena yale walioyasema, fatahriru raqabatin min qabli an yatamassa, hukumu yao ndiyo hii, ili waruhusiwe tena kukutana kimwili, hukumu yao ndiyo hii, fatahriru raqaba, waache huru mtumwa, min qabli an yatamassa, kabla hawajaingiliana kimwili. Hii ni hukumu ya kwanza ambayo Allah anaileta katika kesi ya Khawla bintu Tha'laba na mume wake Aus ibn Samit. Kisha Allah anasema dhalikum, hivyo tuadhuna bihi, ndivyo mnavyopewa mauidha. Wallahu bima ta'maluna khabir, na Allah Ni mjuzi kwa yale mnayoyafanya. Faman lam yajid, yule ambaye hakupata. Kwa mfano zama hizi Allah alijua kuna wakati utafika haitowezekana tena kupata mtumwa, lakini uwezekano wa kulifanya kosa lile unawezekana katika zama zetu. Allah akasema faman lam yajid, yule ambaye hakupata mtumwa, fasiyamu shahraini mutatabiaini, basi yeye ana hukumu ya kufunga miezi miwili mfululizo. Asifungulie hata siku moja, asipumzike hata siku moja. Akianza ni miezi miwili mfululizo. Hiyo ni hukumu kwa yule ambaye awe amekosa mtumwa. Kisha Allah Jalla wa Ala akasema min qabli an yatamassa, hilo alifanye kabla hawajakutana kimwili. Kwa miezi miwili mfululizo atakuwa katika saumu na asikutane kimwili na mkewe mpaka atakapomaliza kufunga saumu ya miezi miwili mfululizo. Kisha Allah alijua katika saumu kuna wengine amewapa udhuru kwa sababu ya uzee, na wengine amewapa udhuru kwa sababu ya maradhi, na maradhi mengine hayatarajiwi kupona. Inawezekana aliyefanya kosa hili ni huyu ambaye saumu ya Ramadhani vile vile ameruhusiwa kufungulia kwa sababu ya utu uzima alionao. Qur'ani inalenga kila pande, na hii ni katika muujiza wa kitabu cha Allah Jalla wa Ala. Ayuha nasu ibadallah, akasema Allah Jalla wa Ala, faman lam yastati, basi yule ambaye atoweza kufunga miezi miwili mfululizo, huyu fa it'amu 60 miskina, yeye sasa ana hukumu ya kulisha maskini 60. Na wanataja ahlul ilm, yule ambaye la kwanza analiweza akalitekeleza la pili bado hajaondoka katika dhihari yake, na yule ambaye la pili analiweza lakini akaamua atekeleze la tatu bado hajaondoka katika dhihari yake. Huwezi kutekeleza linalofuata mpaka la juu litimie sharti la kushindwa au kutowezekana kutekelezeka, kwa sababu hii ni hukumu na ni sheria imetoka kwa Allah, kadhalika pia vile vile ni adhabu. Ayuha nasu ibadallah, Allah jalla wa ala akasema ametoa hukumu hiyo, dhalika litu'minu billahi wa rasuli, hiyo ili nyinyi mpate kumwamini Allah na kumwamini mtume wake. Wa tilka hududullah, na hiyo ni mipaka ya Allah. Walilkafirina adhabun alim, na makafiri wenye kukengeuka na kuchupa mipaka ya Allah wapo katika adhabu kali kabisa. Ayuha nasu ibadallah, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama akamsomea maneno haya yaliyomteremkia hivi punde Khawla bintu Tha'laba. Ayuha nasu ibadallah, qalat Khawla, akasema qala li Rasulullah, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaniambia murihi falyu'tiq raqabatan, mwamrishe mumeo aache huru mtumwa. Mpe amri, mwamrishe mumeo, mwambie mume wako Aus ibn Samit aache huru mtumwa. Fakultu, mimi nikamtetea mume wangu, anamkingia kifua, anajua hali ya mume wake na anajua gharama za utumwa zilivyo. Akasema, ya Rasulullah, ma indahu ma yu'tiqu bihi, ewe mtume wa Allah, mume wangu namjua vyema kabisa, hana kabisa hiyo pesa ambayo anaweza akaitoa akamwacha huru mtumwa kwa kupitia pesa hiyo, hana kabisa, ni fakiri kweli kweli. Hizi nguo nilizovaa hapa tu nimeazima kwa jirani zangu, yeye nguo ya kununulia ya stara pia pesa hiyo hana mume wangu, atapata wapi pesa ya kuacha huru mtumwa? Hilo ewe mtume wa Allah, mume wangu haliwezi. Tayari hukumu ya kwanza imepita, Na Aus ibn Samit haiwezi hukumu hiyo. Ayuha nasu ibadallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam qal, akasema kumwambia Khawla, falyasum shahraini mutatabi'aini, basi kama hilo haliwezi afunge miezi miwili mfululizo. Kamwambia ya Rasulullah, na sita, umesahau ulichoniambia wakati nakuja hapa? Uliniambia ibnu ammik shaykhun kabir, mtoto wa ammi yako ni mtu mzima sana. Ramadhani yenyewe amepewa fursa ya kufungulia kwa sababu ya utu uzima wake. Ewe Mtume wa Allah, wallahi innahu la shaykhun kabir ma bihi min siyamin. Ewe Mtume wa Allah, yeye mume wangu ni mtu mzima sana, hana funga anayoiweza kufunga. Siku moja tu hawezi kuvumilia na njaa, atawezaje kufunga miezi miwili mfululizo? Hukumu ya pili hiyo ishapita na malaika Jibrili asharudi, na sasa imebaki hukumu moja pekee. Ayuha nasu ibadallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia Khawla bintu Thalaba, falyut'im 60 miskina wasqan min tamrin. Falyut'im, basi na alishe 60 miskina, maskini 60, wasqan min tamrin, alishe wasqi moja ya tende. Wa wasqun min tamr miqdaruhu 60 sa'an bisa'i nabii sallallahu alaihi wasallam, makadirio yake ni pishi 60 katika pishi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Faqultu ya Rasulallah, Khawla bintu Thalaba anaendelea kuleta udhuru kwa mumewe kwa shtaka la tatu na la mwisho, anamwambia ewe Mtume wa Allah, ma dhaka indahu, hilo haliwezi pia. Fawalladhi ba'athaka bilhaqi, namwapia yule ambaye amekutuma wewe kwa haki, bitna lailatal madhiya wahsha, usiku tu uliopita wa kuamkia leo tumelala hatujapata hata chakula, mume wangu amekosa. Atapata wapi uwezo wa kulisha maskini 60? Kesi bado ni nzito, ayuha nasu ibadallah. Sasa tuachane na Khawla bintu Thalaba na mumewe Aus ibn Samit, na tutoke hapa turejee sasa katika hukumu za adhihar ni nini katika sheria ya Kiislamu. Ayuha nasu ibadallah, adhiharu istilahan, dhihari kisheria ya Kiislamu, an yushabbiha imra'atahu au udwan minha biman tahrumu alayhi fahuwa laysa bitalaqin. Dhihari maana yake ni mwanaume kumfananisha mkewe au kiungo cha mkewe na yule mtu ambaye ni haramu mwanaume huyo kumwingilia mtu huyo. Akifanya hivyo atakuwa ameshatekeleza adhihar. Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala anasema inna adh-dhihara haramun la yajuzu al-iqdamu alayhi, hakika ya dhihar ni haramu, haifai kuiendea. Li'annahu kama akhbara Allahu anhu munkaran min alqawli, kama alivyokhabarisha Allah kuhusiana na dhihar kuwa ni uovu katika maneno, wazuran, vile vile pia munkari ni uongo, fakilahuma haramun, na vyote viwili hivi ni haramu. Kwa dhihari hiyo ndiyo maana ya dhihari, na hiyo ndiyo hukumu ya adhihar, mtu kumfananisha mke wake na mmoja katika maharimu zake. Fa arkanuhu arba'atun, nguzo zake dhihari ni nne. Nguzo ya kwanza almudhahiru wa huwa zawj, yule ambaye anayefanya ile dhihari, ambaye ndiye mume. La yaqa'u dhiharu illa idha sadara ani zawj, haitokei dhihari isipokuwa itakapokuwa chanzo chake imepatikana kutoka kwa mume. Ama mwanamke akimfananisha mumewe na baba yake mzazi, hapo hakuna dhihari na haiwi haramu mwanaume na mwanamke hawa kukutana kimwili, kwa sababu dhihari inapatikana kwa mwanaume peke yake na wala haihesabiki dhihari itakapotoka dhihari hiyo kwa mwanamke. Ayuha nasu ibadallah, Nguzo ya pili, almudhaharu minha, yule aliyefanyiwa dhihar, wa hiya azauja, nayo ni mke. La budda an takuna zawjatan shar'an, lazima awe mke wa kisheria ambaye amefanyiwa dhihari biaqdin nikahin sahihin, kwa fungo la ndoa lililokuwa sahihi. Wayasihu dhiharu min almutallaqati arraj'iyya, na vile vile dhihari inakubalika atakapofanyiwa mwanamke aliyepewa taraka ya rejea. Yani mwanamke yupo katika taraka ya rejea, katika mazingira ya kumtazama na kumchukia, ukamfananisha na mama yako mzazi, pia dhihari inatokea kwa mwanamke huyo. Hata ukamwambia nimekurejea, hautoruhusiwa kumwingilia mpaka utekeleze hizi hukumu za Allah jalla wa ala. Na nguzo ya tatu, almudhaharu bihi, yule ambaye amefananishiwa. Tashbihu zawji imraatahu biman tahrumu alayhi, na hapa ni mume kumfananisha mkewe na yule mwanamke ambaye ni haramu kwake yeye kumuoa. Na nguzo ya nne ya dhihar ni sighatu dhihari, ni lile tamko lenyewe la dhihari, na hili limegawanyika katika makundi mawili. Wanawachuoni wanasema sarihatan wa kinayatan. Fungo la kwanza ni sarihatan, tamko ambalo ni la wazi, na fungu la pili ni kinayatan. Na hapa kuna maelezo marefu kabisa kutoka katika vitabu vya ahlul ilmi. Hii ndiyo dhihari kwa ufupi. Turudi katika mahakama ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Uzito wa kesi umekuwa mkubwa sana. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaamrisha Aus ibn Samit aitwe na yeye katika baraza la hukumu. Ayuha nasu ibadallah, Aus ibn Samit na yeye amepokea wito kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, na sasa yuko njiani anaelekea kwenye mahakama ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Wallahu yatawalla sarair. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallama wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi tena Allah jalla wa ala na kumtakia sala na salam Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndugu zangu katika imani, kesi imekuwa ni nzito kabisa. Hukumu tatu zote zimetolewa na hukumu zote anaonekana Aus ibn Samit sheria ya Kiislamu inamruhusu kutozitekeleza. Hukumu ya kwanza, kuacha huru mtumwa, na ana chochote atakachotumia kuacha huru mtumwa ili kuikomboa ndoa yake na kukomboa ruhusa ya kukutana na mkewe. Na hukumu ya pili aliyopewa ni kufunga miezi miwili mfululizo, na yeye ni mtu mzima, ni dhaifu, mpaka katika purugushani tu za mkewe. Ule wakati wa mwanzo alizidiwa nguvu na mkewe, ni mtu dhaifu, hawezi hilo. Option ya pili vile vile ameshindwa. Option ya tatu imekuja, alishe maskini 60. Usiku uliopita nyumbani kwake amekosa pesa tu, amekosa namna chakula usiku amekosa, atapata wapi chakula cha kulisha maskini 60? Na tayari malaika Jibrili amesharudi na hukumu ndio hizo tatu. Ayuha nasu ibadallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam anamtazama Aus ibn Samit baada ya kadhia hii nzito, huku akimsikitikia, anamwambia ya Aus, i'tiq raqabatan, ewe Aus, acha huru mtumwa basi uikomboe ndoa yako. Aus analeta utetezi ule ule alioleta mke wake mbele ya Mtume kwamba ya Rasulullah, mimi siwezi, sina kiwango cha pesa cha kuacha huru mtumwa. Mtume akamwambia fasum shahraini, basi funga miezi miwili mfululizo. Akajitetea, ya Rasulullah, Ramadhani yenyewe mimi nimeruhusiwa kula kwa mchana wa Ramadhani, nayo ni faradhi na ni nguzo katika Uislamu na ni mwezi mmoja tu, nitawezaje kuhimili miezi miwili mfululizo? Mtume sallama akamwambia, basi kama ni hivyo fatasaddaq, basi chukua option ya tatu hii, walishe maskini 60. Akasema walladhi ba'athaka bilhaq, Laqad bitna lailatana hadhihi wahsha ma lana ashaun, na apa kwa yule ambaye amekutuma wewe Muhammad kwa haki, hakika usiku wa leo, usiku wa kuamkia leo, tumelala hatuna hata chakula cha usiku. Wapi nitapata mimi sadaka ya kulisha maskini 60? Ayuha nasu ibadallah, katika mambo ya hatari mno katika miamala ya kindoa mke na mume ni kuchunga matamshi, na ndio maana baadhi ya nyakati ni bora ukae kimya kuliko kujibu maneno ambayo utajitia katika hatari kisheria. Ayuha nasu ibadallah, Aus ibn Samit ameleta mashtaka yake na utetezi wake kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na kadhia tayari imeshakuwa nzito. Sikiliza maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, anamwambia idhhab ila sahibi sadaqati bani Zuraiq, nenda kwa mtu anayezisimamia sadaka za kabila la Banu Zuraiq. Banu Zuraiq qabilatun arabiyatun wa ma'rufatun tantashiru fil Iraqi wash-Shami wal-Hijaz wa hum mimman nasara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Banu Zuraiq ni kabila la Kiarabu ambalo ni maarufu, limeenea sana katika maeneo ya Iraqi, vile vile maeneo ya Sham, vile vile maeneo ya Hijaz, na kabila hili ni miongoni mwa watu ambao walimnusuru Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anamtuma Aus aende kwa mtu anayesimamia sadaka za kabila la Bani Zuraiq. Faqul lahu, mwambie, falyadfa'aha ilaika, akupe hizo sadaka, akukabidhi kiasi kadhaa cha sadaka. Akapewa zile sadaka Aus ibn Samit, kisha akazileta kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipozikunjua, tende ni nyingi, tende zimejaa, tende zimenona. Cha ajabu, Aus ibn Samit kwa njaa alionayo na umaskini alionao, na yeye akatamani apate zile tende. Ayuha nasu ibadallah, akamwambia tasaddaq bihi fuqara almadina, wape tende hizi mafakiri wa Madina. Aus akamwangalia Mtume akamwambia, wa hal fil madinati afqaru minni, Mtume wewe unanijua vizuri kabisa, hivi Madina nzima kuna mtu maskini kuliko mimi? Kwa na mimi nipo ya Rasulullah. Na yeye amesahau uzito wa kesi yake, anatamani na yeye zile tende na yeye apate fungu. Ana kesi nzito sana huyu, na imesikika mbingu ya saba na Qur'ani imeteremka katika kesi hiyo, lakini na yeye anatamani apate zile tende kutokana na uzito wa njaa alionao. Inawezekana pia na siku hii ya leo ajui kama atatoboa. Ayuha nasu ibadallah, faqal, sikilizeni muadilifu wa uadilifu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliaminiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, aminu man fi samaa, ameaminiwa na yule Allah aliyopo katika mbingu ya saba. Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia Aus ibn Samit, fa'at'im anka minha wasqan min tamrin, chukua waski moja ya tende, kwa maana pishi 60, alafu walishe 60 miskinan, maskini 60, thumma sta'in bisairihi alaika wa ala iyalika, kisha zinazobakia hizo baki nazo wewe, ule wewe na familia yako. Aus ibn Samit kesi yake imeisha, amelisha maskini 60 na amepata msosi wa siku zinazofuatia hapo baadaye. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakaha anta waliyuha wa maulaha wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam.